Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
No problem with money, man. Me, I sell a lot of drugs, man. But the problem, me, I don't. Ellis River is far away in the place where they sell unga. Anaambia Ellis River ni iko mbali na sehemu ambazo watu wanauza unga.
Unga. Mm.
Lakini all kind of the drugs I have my own. Nazo mimi mwenyewe, yani madawa mengine yote mimi nayo mwenyewe si.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay bro. Don't worry, but another day I will show you. Anaambia okay, Abdul, you don't smoke here? Nikamwambia no, I don't smoking here, man. I got my own stuff to smoke. Now, okay, so this four I'm going to smoke in night, man.
Mm.
Ah, you going to smoke night? Yeah. Okay, Abdul. But you must know, today, tomorrow, day after tomorrow, you're going again to buy for me. Nikamwambia okay.
Mm.
Basi nikarudi zangu dukani, Babu Seif, nikarudi dukani. Sikuingia store, nikarudi zangu nikawa nimekaa kwenye kiti pale. Kimya, nimetulia. Basi Babu Seif, uamini, sometime nilikuwa nacheka peke yangu pale kwenye kiti. Naona da, huyu kaladi kakutana na unga, alafu mtu mwenyewe kapagawa hivi. Hatomaliza mtaji wake wa mandrugs. Manake Babu Seif, ukiingia katika unga, kama akili yako sio ndogo, unaweza ukaua mtaji wako wote. Sababu unga natural yake unaposhikwa na arosto, alafu ukiupata ukivuta, ndo unasikia utamu wa unga pale. Lakini kama una arosto ukivuta unga wala huoni mtamu, unaona kitu cha kawaida. Lakini pigwa na arosto ile sawa sawa, alafu nikupe unga uvute, da biriani yenyewe iko haifai.
Mm. Keki iko nyuma.
Sababu pale nyuma kabisa, kwa sababu pale ndo ulikuwa waumwa, alafu sasa nikikupa ule unga ukivuta sasa ndo unasikia vile viungo vinanyooka.
Vinachiana
Sasa pale ndo azidi kusikia raha, yani ndo azidi kama kuna nini nyingine, naambia nikie nyingine bwana. Unayo hela wazidi kuitoa mfukoni ile. Nigie vide vingine hapo. Sasa wewe unaona vipi ujue vile ukiona hizi mimi nikijigonga sana hizi kesho takuwa sina arosto, angoja ukalale alafu uamke tena asubuhi. Arosto iko pale pale, anza taratibu ting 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 kama geji vile. Ikifikia tu timing ndo utaanza kusikia sasa kwenye magoti. Basi Babu Seif nimekaa pale kwenye kiti mimi mwenyewe nacheka. Da, bwana. Nani ukamfundisha unga huyu? Lakini ngoja kuna siku nitakuja kumuuliza nani kamfundisha unga. Basi Babu Seif pale tukafanya biashara, tukafanya biashara. Kaa tumekaa. Kabla ya saa 11 hiyo akaingia mtu na mumewe mle dukani, wote makalaji. Wakawa wananunua nunua vitu.
vitu.
Sasa lakini vile walivyoingia mimi waangalia wote wako wamelewa, tungi tungi.
Tungi.
Akaanza wacha waanze kuingia ndani. Mwanamke anataka hivi, mwanamume anasema hela haitoshi.
Haitoshi.
Basi Babu Seif aligombana humo humo ndani. Tukanana ile mbaya, tukanana. Mwanaume akuchelewa, naomba akampiga mwanamke bao. Mwanamke kupigwa kibao akanyamaza kimya.
Kimya.
Basi katika kununua nunua mle ndani akanunua tomato ya chupa ile. Unajua kuna tomato ya chupa ile.
Mm. Zile chupa ya kigai zile.
Golden wanaita golden nini sijui tomato ile, au sio bwana?
Mm. Mm.
Akanunua akaitia ndani ya kile kijibucket cha vitu vingi.
Wengine
Akaenda pale kwenye tiling pale akalipa kila kitu.
kila kitu.
Akatiliwa kwenye mifuko.
Mm.
Akampa yule mumewe mfuko mmoja na yeye akawa na mfuko mwingine.
Mwingine.
Mimi nikatoka pale katika walivyokabidhiwa vitu vyao, wanatoka barazani, na mimi nikatoka pale kwenye ile kiti nilipokaa, nikaja hapa katika hichi kijimstari hichi.
Mm.
Hao wakapanda kidato, sasa wako nje ya duka hapa.
Mm.
Angalia mwanamke alivyofanya kitu kibaya Babu Seif.
Mm.
Alitoa ile chupa ya tomato ile, na alimpiga hivi mumewe.
Mm. Ya kichwa.
Yule jamaa akadondoka pale pale nje ya duka, unaambiwa. Yule jamaa kudondoka pale, mwanamke sasa na yeye katupa ile chupa chini, naye anaanza
Kulia.
Jamaa kadondoka kazima, ni damu inamwagika. Dakika hiyo watu pale waliokuwa pale kwenye maduka, dakika hiyo wamepiga simu polisi. Polisi wametoka LCC River Police Station, dakika mbili tu wako pale. Mwanamke yule avishwa pingu, mwanaume yule kila akitikiswa pale, mara ambulance hii unaambiwa. Wakaanza kumfanyia first aid pale pale. Yule jamaa kuamka pale, ujue Babu Seif.
Ya kuamka.
Piga huku sehemu mbaya kuamka pale yule jamaa, lakini wamemgeuza huku, akamziba huku vizuri, damu hazitoki, lakini kazi wakamtia ndani ya ambulance. Yule mwanamke akatiwa kwenye tenga la polisi. Ya wow, akaondoka.
Wo.
Kuchukuliwa yule akaenda zake polisi, yule mwanamke akaenda polisi, mwanaume kapelekwa hospitali. Karudi zangu dukani. Mr. Lee anambia, Abdul, it's out of our shop there, must make a plan to clean that blood there. Nikaingia ndani nikachukua bucket na ile nini ya kumopu ile. Nikamwaga maji nikapasafisha pale nje pote pale, nikapasafisha nje pakawa pako pasafi. Nikachukua dawa pia nikamwaga mwaga nikasafisha pale fresh. Mr. Lee anambia, Abdul, you can see now. Even the woman of South Africa, they are mad. Hata wanawake wa South Africa hawana akili, Abdul. Nikamwambia, Mr. Lee, that's why you see I don't want this woman. I know anytime they're going to stab me with a knife, when me I'm the graveyard, then they find another boy. You already die. And I'm that's why you don't want a girlfriend. I'm yes. The woman of South Africa, they smoking ganja, they smoking daha, they smoking tablets, they smoking unga, cigarette. So here there is no woman, Mr. Lee. Abdul, there is. Naambia, no, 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 no. Naambia, why are you going to find in Google?
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Naambia, Gugulethu, I don't going for the woman, Mr. Lee. Just I'm going to see the brothers there in Gugulethu. Naambia, oh, you're going to see brother in Gugulethu. Yeah, okay, okay. But one day, problem when it is coming from there until in my house, I'm going to tell you. All the problem coming from Gugulethu until to the shop, I'm going to tell you. Nikamwambia, okay, Mr. Lee, but you never see the problem coming from Gugulethu to follow me to Rylands. Nikamwambia, okay, Abdul. Nikamwambia, okay. Nimesafisha nikarudi zangu dukani, nikaingia ndani store. Kasema leo nimeingia huku store, nje mi sendi. Ngojea leo huku store mimi naripua leo. Tuone itakuwaje. Nikachukua msokoto wangu nikapiga moto kule kule store Babu Seif. Kapaka denda vizuri tu. Ujue pia ukiwasha moto kama unavuta unga, ukiwasha moto hivi ukipaka mate hivi, kile ulichokipaka mate hakitoi moshi. Inakuwa kimya silence hiyo.
Kimya kimya, silence ya
Kule kule jikoni kule kani store kule nikawa napiga chata kule nimetulia.
store. Mm.
Nikapiga chata, mara naitwa Abdul. Nipiga tena denda, nimechukua kisahani changu hicho Babu Seif katika vile vikombe vikombe vile, si vinakuja na visahani vile.
Mm. Mm.
Sasa kuna kisahani kimoja vikombe vilivunjika, kikombe chake kikawa kisahani kitu. Kuna sehemu nikakiweka. Sasa ile nikiitwa Abdul, ile cocktail naeka kwenye kile kisahani.
Sana.
Kwa sababu siwezi kuweka sehemu nyingine, sikuna mabox box, naweka kwenye kile kisahani kile, naenda kule.
Mm.
"Abdul, why you sitting too much? Store there." Naambia, "No, Mr. Lee, I'm cleaning there." "You cleaning store, eh? Okay." Basi nakaa kaa kidogo pale, narudi tena kule kule, naipiga tena moto, navuta, naiweka kwenye kisahani pale, natoka. Nikasema sasa hii ndo itakuwa staili yangu, kwa sababu kule mtaani sitaki kwenda tena kile kichochoro kile, na yule mshikaji sitaki nikutane kutane naye.
Tena kuonekana. Mm. Mm.
Basi Babu Sefu, hiyo ndo ikawa staili yangu ya kuvuta mpaka siku ile jioni. Mr. Lee ananiambia, "Abdul, let us go at home."
Mm.
Nikaambia okay.
Mm.
Watu wakatoka, akazima alarm, akaweka on alarm, nikafunga mimi, nikapiga kufuli zile. Nikaingia ndani ya gari, nikamkabidhi funguo zake. Ananiambia, "Twende zetu." Wo, tunaondoka. Naondoka, nafika katika zile traffic light siku ile alosimama yule dada yule, Babu Sefu, nakuta beria ya polisi sio mchezo.
Mm.
Kwenda hivi polisi wanasimamisha magari, kwenda hivi polisi wanasimamisha magari, kwenda kule polisi wanasimamisha magari. Kote kote, Babu Sefu. Yaani ukisha
Ukaguzi.
alafu wao wanakagua gari na wanakagua na mtu aliokuwa ndani ya gari. Kumbe Mr. Lee kishawaona kitambo, anaambia, "Abdul, give me the gun, give me the gun." Nikatoa bunduki nikampa Mr. Lee, akaiweka katika drawer ile ya gari pale pale mbele alipokaa yeye. Nikamuuliza, "Mr. Lee, how about this bullet proof?" Anambia, "I don't worry about that. Just close your shirt nicely." Nikafunga shati vifungo vizuri, katia mkono mfukoni, permit yangu nayo. Basi
Unga.
unga nao mwilini,
Kwenye soksi.
nao mapachupachu, eh.
Pachupachu.
Basi tufika sisi pale tukasimama, mi nikatoka nje, Mr. Lee akatoka nje. Yaani wewe ukifika hapo unasimama, dereva unatoka nje na abiria wengine wanatoka nje, mnawachia gari wenyewe kama dakika 10 hivi. Yaani mkiwachia wenyewe gari wanaipekua ile dakika 10 chap chap mle ndani kila see.
Kila sehemu.
Alafu sometime sasa wanaingiza mpaka unajua vile vimbwa kama vipaka vile vya kuchezea vile.
Mm. Mm.
Cheza katumbukizwa mle ndani ya gari mle, kikawa kinanusa kinapanda kila sehemu kinanusa nusa mle.
Nusu. Mm.
Hiyo kwa ajili ya watu wa madawa. Sasa mimi
Sasa wewe sasa mbwa inakuwaje hapo nawe pachupachu ushaiweka?
nishaweka pachupachu, alafu niko nje.
Sasa pachupachu mbwa asikie? Mm.
Niko nje kule. Sasa wale mbwa si unakuja naye ndani ya gari.
Mm.
Mimi niko zangu nje kule. Basi nje yule ananiuliza ID, mimi nikatoa permit, nikampa permit. Akaangalia permit, okay, is valid, akafunga. Akaingiza mikono, mimi nikatoa. Unajua South Africa hawasachi kutumbukiza mikono kwenye nguo yako.
Mm.
Yaani wewe unajisachi mwenyewe, unatoa vile na hizi vitambaa vya mifuko hivi unavitoa nje.
Vitu mifuko unaitoa nje. Mhm.
Kweli huyu hana kitu, vitu vyake kaweka hapa, tia mfukoni, kachukua vitu vyangu katia mfukoni. Mr. Lee pale walivyomcheki muhindi katoa ID, wao mle ndani ya gari wameona
Bunduki.
Wakaichukua ile bunduki wakaja nayo nje. Kuja nayo nje, anaulizwa Mr. Lee, anaambia that is mine. Haya, kwa is yours? Yes. Wakaenda kwenye kompyuta pale kuweka vidole Mr. Lee kwenye kompyuta, inamuonyesha ya kwake. Wakampa Mr. Lee bunduki yake. Yaani ile tukio mimi la kumpa Mr. Lee bunduki, au sio eh?
Mm.
Akaishika.
Mm.
Kishafuta alama zangu mimi.
Mm.
Shanalo Babu Sefu. Nilivyoitoa nikaishika huku mbele nikamwachia kule kwa nikampa kule naye akaishika kama vile yani chap.
Pa kushika.
Ndo akaiweka kule. Sasa kashafuta alama zangu kaeka za kwake.
Fingerprint zake haya.
Sasa walivyogonga gonga, hii ya kwake huyu mwenyewe kila kitu inacho akapewa mwenyewe. Au tukaingia ndani ya gari tukaondoka. Naambia Abdul, you can see South Africa.
Ufa.
You can see South Africa. Anytime you can changing. Yani South Africa usijiamini.
Mm.
Yani ukijiamini tu saa dakika ngapi tu wakuta kumebadilika.
Umebadilika. Mm.
Jana si tumepita hapa, mbona hapako hivyo?
Ananiambia hao wanakaa hapa usione wajinga, kwa vile wamekaa hapa hawa, ujue uko ndani ya malocation, uko ndani ya Elsies River, tayari wapelelezi kibao huko na wanakimbizana na magangster. Sasa hao hapa kuja barabarani wanakuja kukava wanaokimbia huko. Wanaokimbia huko mitaani, si wanapanda magari, wanaondoka ile eneo. Sasa ukitaka kuondoka unakutana nao barabarani. Kama una kesi mahakamani wapi, ukiweka tu vidole kwenye kompyuta inaonyesha huyu ana dhamana, ana kesi fulani fulani. Basi hao si tunaondoka. Anambia Abdul, huwezi amini pale watu kibao wanaenda jela leo. Yaani haya ndo maisha ya South Africa. Abdul, alafu jaribu leo kuniambia neno moja, tunatembea tunarudi zetu Rylands.